Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini uko salama na uko mzima na Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa hai siku ya leo. Wengi walitamani kuona siku hii, lakini majaliwa hakupata. Kwa upendo wake Mwenyezi Mungu pamoja na rehema na kibali cha maisha yetu anatujalia kila kukicha. Naamini ya kwamba tuko salama, naamini ya kwamba tunazidi kutembea na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka, mimi naitwa Brian Nzioki, nikiamini ya kwamba tutaenda kushirikiana kwa pamoja siku ya leo, ambapo tunaanza na mchungaji wiki ya leo tunaanza na mchungaji kutoka ABC Kikambuani, Pastor Kivuva, ambaye atakuwa anatulisha na neno wiki yote, na kualika tukapate kusikia kutoka kwa Mungu yale ambayo ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa, naamini ya kwamba tutakuwa kwa pamoja, naamini ya kwamba zaidi ya yote neno lake Mwenyezi Mungu, kwani ni chakula cha roho zetu, tutashiba kikweli na tutakuwa kiroho, na zaidi ya yote tutamakinika vilivyo. Na kualika teua dakika zako chache tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Amjambo mpenzi watazamaji wetu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva, nikiwa na wingi wa matumaini. Hizi zuko zote Mungu amekuwa anakulinda na unazidi kubarikiwa na kipindi chetu, kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka na vipindi vyetu ambavyo vinakujia hewani kutoka hapa Undugu Runinga. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa kabla hatujalipokea neno la Mungu tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu akushukuru, tunasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu asubuhi ya leo. Tunasema ni asante ni kwa yote ambayo umezidi kututendea, na tunasema ni asante ni kwa ajili ya ulinzi wako ulio mwema ndani ya maisha yetu. Baba, tunakuomba ili ukazidi kutubariki na ukazidi kuinua mtazamaji, ili kwamba mfalme akazidi kubarikiwa neno lako, na ili kwamba mfalme tukiona mwangaza katika maisha ya mwanadamu na watu wako, tutazidi kushukuru na kusema asante kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatulinda, ukatuongoze, na kwa mambo yote twakuachilia, ili kwamba Bwana mfalme ukazidi kututendea, na Bwana mfalme ukaweze kutusaidia ili tukaweze kufikia malengo ya maisha yetu kama wanadamu. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze kwa mambo yote. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni ile ya 19 mstari ni ule wa 9 hadi ule wa 10, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu lasema hivi: Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba Mungu alikuja kwa wale waliopotoka na wale ambao ni wenye dhambi, kwa sababu mwanadamu alipokosa, yule wa kwanza baba yetu Adamu alipokosa, tulipungukiwa na ule utukufu wa Mungu. Na asubuhi ya leo ningependa tujifunze, ama kichwa chetu cha habari njema ni kwamba Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Mpenzi mtazamaji, hapa tumesoma kwenye hichi kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni ile ya 19. Hiyo habari tunaijua ni wakati Yesu alipokuwa anapita na alikuwa anaenda, alikutana na mtu alikuwa anaitwa Zakayo, kwa sababu alikuwa anaingia Yeriko, na hivyo basi akaweza kukutana na huyu Zakayo. Zakayo aliposikia kwamba Yesu anapita katika ile njia, kwa sababu Zakayo alikuwa anatamani sana kumjua Yesu, alikuwa anatamani sana kujua huyu Yesu ni nani. Zakayo alikuwa tajiri, alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa ni mtu tajiri katika jamii. Hivyo basi ile mali alikuwa nayo alikuwa tajiri tuseme. Na hivyo basi aliposikia kwamba Yesu anapita katika ile njia, alikimbia kwa mti, akapanda juu ya mti. Na alipopanda katika mti ule, kwa sababu ya ufupi, kwa sababu Zakayo alikuwa mfupi, Yesu akamwona na akamwambia, shuka Zakayo, kwa sababu Mungu alikuwa anataka aongee na yeye. Mungu alitaka kudhihirishia kongamano kwamba anatafuta wale ambao wamepotea. Japokuwa Mafarisayo walishangaa kwa nini Yesu anahusika na huyu ama anamshughulikia Zakayo, kwa sababu kimacho alikuwa anamuona ni mtu mbaya, kwa sababu alikuwa mnyang'anyi, alikuwa anawanyang'anya watu kwa njia ambazo ni potovu. Hivyo basi Yesu Kristo alipomuona akamwambia ashuke, na ndiposa alimtambua na akajua ya kwamba anahitaji usaidizi. Naye Zakayo hakugawia, alishuka mara moja na akaweza kumkaribisha Yesu nyumbani kwake na wakaweza kuketi. Japokuwa hili lilikuwa ni tukio ambalo si la kawaida, na lilikuwa kwa sababu Mafarisayo walielewa huyu mtu Zakayo, lakini Zakayo alikuwa radhi kubadilika, alikuwa radhi kwa sababu unaona hata akisema kile ambacho alinyang'anya watu kwa njia ambayo haifai atawarudishia, na pia akasema mali yake nusu atapatia maskini. Mpenzi mtazamaji, Zakayo alikuwa radhi na unyenyekevu mkubwa. Fikiria mtu tajiri akipanda juu ya mti ili kwamba akaweze kumjua Yesu, akaweze kujua na akaweze kuelewa ili neno ni neno la namna gani. Mpenzi mtazamaji, na ndiposa andiko limesema hivi, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mara kwa mara huwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na unajua mara kwa mara mwanadamu ni wa kuanguka. Hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Mwanadamu wakati wote huwa anapotoka, na kile ambacho kinaturudisha katika njia ya Mungu ni msamaha na kuomba ombi la toba kila asubuhi, kila mchana, kila siku. Uwe unaomba ombi la toba ili kwamba ukaweze kusamehewa. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipokuwa anafunza sala ya Bwana alisema, "Ee Bwana, tusamehe dhambi zetu kama vile tuliwasameheavyo." Hivyo basi ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kila mwanadamu amepungukiwa na ule utukufu wa Mungu. Na kwa sababu Yesu alikuja kuokoa kile ambacho kilikuwa kimepotea. Wewe ambaye umekwamilia katika dhambi, wewe ambaye umekwama katika tope la dhambi, ningependa kukusihi mpenzi mtazamaji, ukaweze kujua kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo, hata kama ni mchafu kiasi gani kiroho, Mungu anakuhitaji. Mungu bado anakupenda. Wewe kijana uliyekwamia katika mihadarati, uliyesongwa na anasa za ulimwengu, ukahaba, uzinzi na mambo kama hayo ya uchafu, ulevi, Mungu bado anakupenda. Na unajiuliza unaweza kutoka pale vipi? Kwa sababu kuna wengine wanasema mimi siwezi pendeka na Mungu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Ningependa ujue ya kwamba Mungu mwenyewe anakupenda. Na Mungu kama jinsi ulivyo, kama anakupenda, ni jukumu lako uweze kujileta kwake, kwa sababu ni wewe unamhitaji Mungu. Wakati Yesu Kristo alipokuwa anatuokoa, alijileta kwetu, akajipeleka kama kondoo kuchinjwa kichinjioni na akafa msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ni jukumu lako uweze kuelewa na ujue ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili ya wewe mama ambaye unanitazama asubuhi ya leo, wewe kijana, wewe mzee. Mungu alikuja kwa sababu yako na anakuhitaji na anataka ujue ya kwamba maisha yako yaweze kushikwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, ili kwamba unapotembea ujue ya kwamba hata kama uko na ulegevu fulani, hata kama wewe ni mdhaifu kiasi gani, bado Mungu elewe ya kwamba anakupenda jinsi ulivyo. Yafaa Tuelewe Mungu anatupenda jinsi tulivyo, na iwapo Mungu anatupenda jinsi tulivyo, tunahitaji kila wakati kumpenda na kumdhamini huyu Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Tujue ya kwamba tuwe tayari kumkaribisha maishani mwetu kama vile Zakayo alivyofanya. Zakayo alielewa na kujua ya kwamba ingawaje alikuwa tajiri, alijua kwamba utajiri wake hawezi mpeleka mahali. Alijua kwamba utajiri wake hauwezi kumsongesha mahali fulani, lakini akatambua uwepo neema na nguvu, oh haleluya, ziko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu tunasema hivi kwamba umkaribishe huyu Yesu katika maisha yako, na ataweza kungeuza, ataweza kukushikilia na ataweza kukutia nguvu, na rehema zake Mwenyezi Mungu sitaandamana nawe hadi milele. Tuwe wanyenyekevu na kutii sauti ya Mungu. Zakayo alitii sauti ya Mungu na akaweza kuelewa, hiyo sauti inaniita. Mara kwa mara huwa tunaitwa tukiwa katika hali ya dhambi, na tunasikia hiyo sauti inatuita kwa upole sana. Wewe uliyekwama katika tope la dhambi, Mungu anakuita kwa sauti iliyo na upendo mwingi. Anakuita kama mwana, anakuona kama mwana mpendwa. Ni wewe unayekataa, itika. Alimuita Zakayo, shuka. Na Zakayo aliposhuka, hakika wokovu uliingia katika nyumba yake na akaweza kuwa mtu wa manufaa, kwa sababu hata alisema vile nilivyotangulia kusema, nusu ya mali yake atangawia maskini, na kila alichonyang'anya ama kila alichowanyang'anya watu atawarudishia mara nne. Hivyo basi yafaa tuweze kuelewa na kutii sauti ya Mungu. Na kama tunasikia hiyo sauti inatuita, kwa sababu sauti hapa ni mbili, kunayo sauti ya shetani na kunayo sauti ya Mungu. Je, ni sauti gani ambayo unasikiliza? Ni sauti gani ambayo unasikia inaongea katika masikio yako? Je, ni sauti ya kukuambia nenda ukatende dhambi, ama ni sauti ya kukuambia toka katika lindi lile na uweze kuelewa na uweze kutoka na uendelee na upya maisha? Mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba tujifunze na kuelewa wote wameitwa katika ufalme wa Mungu. Mafarisayo waliona Zakayo hafai, lakini Mungu alikuja kwa wote. Hakuna watu, hakuna si wazungu, si Wahindi, si Wakamu, si Waafrika, si Mluya, si Pokoti, si Mturukana. Yesu alikuja kwa wote, hakuja kwa jamii fulani, hakuja ati kwa sababu si ni Wakamba alikuja kwetu, akaja kwetu. Na ndivyo sasa Mungu anakuja kwetu kama wanadamu na kama watoto wake. Mungu hana ubaguzi. Ubaguzi unakuwa hapa ulimwenguni, lakini Mungu hana ubaguzi. Mungu anatupenda na anatujua na anatutaka tukae na tuelewe ya kwamba yeye ni wa watu wote, na hakuna mwanadamu wa shetani. Sisi zote tuliumbwa na Mungu na sisi zote ni wana wa Mungu. Ziwa la moto alikuumbiwa mwanadamu. Ziwa la moto liliweza kuandaliwa kwa sababu ya shetani na malaika wale walioanguka huko mbinguni. Ziwa la moto si lako, mpenzi mtazamaji. Hivyo basi ukae katika kujua ya kwamba Mungu alikuja kwa ajili yako jinsi ulivyo. Njoo kwake. Njoo mpenzi mtazamaji, njoo kama wewe ni mwenye dhambi, wacha kukwamia pale katika lindi la dhambi. Inuka. Hata Paulo alisema kumbuka mahali umeanguka, inuka na uendelee na safari, na ujue kwamba bado Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Bwana akubariki mpenzi mtazamaji, na akuneemishe na akutie rehema na akutie nguvu wakati huu unapoendelea na kulisikiza neno la Mungu, na wakati unapojiandaa utoke uende kazini, Mungu akushikilie na akuongoze, na ujue kwamba unapoenda, mpenzi mtazamaji, Mungu anakupenda. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Asante Yesu kwa sababu ya neno lako Ambalo hakika umetudhihirishia kwamba unatupenda sisi sote na unatujua kwa majina. Hivyo basi twakuomba Bwana ukazidi kuturehemu, ukazidi kutushika mkono Bwana, na hii wiki yote ambayo itakuwa hapa studioni Bwana, ninaomba Bwana ukabariki watu wako, ukaweze kuwainua, ukaweze kuwabariki. Yule aliye mgonjwa, yule ambaye aliyepoteza matumaini, ninamwombea kwako ili kwamba ukamsaidie na ukamlinde na ukamuongoza kwa mambo yote. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu na kwa sababu wewe unatujali na unatupenda kama wanadamu, na jinsi tulivyo Bwana unatupenda. Bwana ni asante, uwe pamoja nasi na usaidie mtazamaji wetu ili kwamba anapozidi na anapotoka kwenda kazini ukazidi kuwa pamoja naye na ukatubariki sisi sote. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, hadi hiyo kesho tutakapokutana hapa hapa, uwe na wakati mwema na siku njema, na Mungu akulinde na Mungu akuongoze. Bye bye.
Tumesikia neno lake Mwenyezi Mungu, na zaidi ya yote ni ufunuo wa maisha yetu. Na kila kukicha ama kila siku tunafunzwa mengi yake Mwenyezi Mungu. Swali ni je, wewe mtazamaji unakuwa na yepi ya kujifunza katika nafsi yako, katika kila neno ambalo unaambiwa kila siku? Neno la leo limekuwa la msaada kwetu, na zaidi ya yote na kuomba tukapate kumakinika katika kuweka maisha yetu ule msingi wa kuishi kwa wokovu ama kuweza kukaa yale maisha ambayo yanampendeza Mungu. Na hayo yote yanajiri wakati ule wote sisi sote tutaweza kumcha Mungu. Neno lasema kuwa kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima na maarifa. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki, kwani umekuwa baraka kwetu. Kwaheri ya kuonana hadi kesho majaliwa.